Yesu alikuja kuvunja asili mbaya. Yaani, utajuaje kama mtu ni Mkristo aliyeokoka wakati haishi tena asili ya ukabila yao, lakini ameishi asili inayotoka kwa Yesu Kristo? Na unamkuta huyo Msadukayo anaamini tu, hata kama haambiwe nini, haamini, yeye anaamini tu kama hakuna ufufuko. Na hiyo ilituma watu sana waingie katika dhambi, ilituma watu sana wawe wasipatiane, wawe watu wasikuwa na upendo, wawe watu wanaojipenda tu wao, wawe watu ambao wanakosa tumaini, wanajua tu baada ya hili maisha hakuna maisha mengine, yaani nikifa mimi nimekufa tu, yaani nikifa na kufa, acha nile, acha nifanye dhambi jinsi ninavyotaka, sababu hakuna ufufuko. Lakini kukazalika mtu mmoja aliyekuja, huyo katika kitabu chetu uchi cha Yohana sura ya kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa na neno, neno alikuwa Mungu, neno alikuwa na Mungu. Aliyevaa mwili wa mtu ni huyo neno. Wanasema neno ikavaa mwili wa mtu, na hiyo neno aliyekuja akafika duniani akakuta hiyo asili ya kusema kama baada ya hii maisha hakuna maisha nyingine. Yesu akawaambia, wamewadanganya siku za kutosha. Leo hivi mimi nimefika, nina habari mpya, kuna maisha mengine